Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, karibu katika channel hii ya Winnievitus Online. Jina langu ni Winifrida Vitus, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenituma kwako ili nikufundishe na kuelekeza ili uweze kusimama kwa zamu yako, uweze kuona utukufu wa Mungu katikati ya maisha yako, na yule Mungu ambaye unamwamini aliyekuumba aweze kujitukuza kwako. Huenda kuwa nakufundisha, lakini pia nitakuombea na hakika utauona utukufu wa Mungu. Na leo hii nimekuletea maelekezo au mafundisho kukuelekeza ufahamu kwa nini tunaambiwa tuwapende adui zetu. Katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 27 imeandikwa hivi: lakini nawaambia ninyi mnaonisikiliza, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi. Ile swali la kujiuliza kwamba inawezekanaje kumpenda adui na nimpende kwa jinsi gani? Alichokuwa anamaanisha Mungu si kwamba umfungulie adui mlango ili aweze kudhuru zaidi maisha yako, hapana. Ila Mungu alikuwa anatuagiza au anatuelekeza tuepuke na roho ya kisasi. Tusitake kulipiza kisasi kwa watu ambao wamesimama kuwa maadui zetu, bali tumwachie Mungu. Yeye Mungu atajitukuza katikati ya maisha yetu. Pia kuna kitu kingine ambacho Mungu anataka tukifahamu ambacho nitakuelekeza. Lakini kabla sijakwambia kile Mungu ambacho anataka ukifahamu au alichokuwa anakusudia kwa kuambia uwapende adui, ni kuwa kwanza nataka nikukumbushe ukumbuke kwamba kwa nini Mungu hakumuua shetani. Kwa nini Mungu alimuacha shetani, na sasa shetani ana wafuasi wengi ambao hao ndio anawatumia kufanya vita juu yetu. Lakini pia nikukumbushe juu ya habari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa wakimlilia Mungu ili aweze kuwatoa katika utumwa, Mungu yeye alimtuma Musa ili aweze kwenda kuwaondoa utumwani. Na Musa aliposema na wana wa Mungu walimsikiliza wana wa Israeli na wakawa tayari kutoka. Lakini wakati wanajiandaa kutoka, Farao alikuwa anafanya vitu mbalimbali na mbinu mbalimbali kuwazuia. Na Mungu alimpiga Farao kwa mapigo mengi, na akaendelea kuongoza wana wa Israeli ili waendelee kumfuata Musa. Na wana wa Israeli walisimama na Musa, na baadaye wakaamua kutoka. Na walipokuwa wanatoka sasa, baada ya kuwa wametoka katika nchi ya Misri, wakiwa njiani wanavuka bahari, Farao na majeshi yake waliwafata kutaka kuwarudisha katika nchi ya Misri. Pale Mungu ghadhabu yake ndipo ilipokuwa kubwa, na akaamua kuliangamiza jeshi lote la Misri. Kwa hiyo kwanza tukumbuke hapo, wana wa Israeli waliendelea kusimama, haijalishi vita iliendelea, lakini wao waliendelea kusimama na wakaendelea kusonga mbele, kuchukua hatua kwenda kule ambako Mungu alikuwa amewaagiza kuelekea kupitia Musa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukuelewesha mwana wa Mungu ni nini? Ni kwamba ukiona adui bado ana nguvu sana na anakusumbua katika eneo lako lolote, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni kazi, ujue kwamba kuna mahali ambako bado hauko sawa mbele za Mungu. Kwa mfano, wana wa Israeli hawakutakiwa kukaa katika nchi ya Misri, ile nchi ni ya utumwa. Walipotoka, Mungu ndio alipojitukuza kwa kiwango kikubwa. Waliposikia kwamba wanatakiwa kutoka na wakakubali kumsikiliza Musa, Mungu ndipo alipoanza kuwapiga mapigo wa Misri, Farao pamoja na watu wake wa Misri. Kwa hiyo na wewe pia ukiona unamuomba Mungu alafu bado huone ushindi wa Mungu, bado vita inakuwa kali, tambua kwamba kuna mahali bado unatakiwa uhame, aidha kiufahamu au kimtazamo. Yaani unatakiwa ujirekebishe katika eneo fulani, au urekebishe katika eneo fulani, au ukae katika mstari fulani ambao Mungu anautaka, na hapo ndipo utakapoona Mungu akitenda.
Kawaida Mungu huwa anamruhusu shetani akusukume ili uweze kufikia kwenye pale mahali ambapo Mungu amekuandalia, au kwa lugha nyingine anasema uweze kufika kwenye destiny yako. Kwa hiyo adui au shetani yeye anatumiwa ili kutusukuma. Kwa hiyo wewe usimtazame shetani, usimtazame adui, wala fikira zako usizizamishe kuangalia kwamba kwa nini huyu anafanya hivi, kwa nini inakuwa hivi. Pale Mungu anachotaka kukwambia kwamba katika hiyo changamoto, hebu tambua lugha yangu mimi Mungu, yaani lugha yake Mungu uitambue kwamba anataka ufanye nini, au anataka usimame vipi, au anataka uchukue hatua gani ili aweze kujitukuza. Ina maana pale uliposimama, umesimama katika eneo ambalo shetani ana nguvu, umesimama katika mstari ambao sio wako. Ndio maana shetani ana nguvu, ndio maana adui ana nguvu. Hama kutoka pale uende mahali pale ambapo Mungu anapataka ili uweze kuona utukufu wa Mungu. Naposema kuhama, simaanishi kuhama katika habari ya kimwili, yani uhame aidha kimtazamo au kifikra katika ulimwengu wa roho. Na Mungu utakapochukua hatua, Mungu yeye atajitukuza katikati ya maisha yako. Kwa mfano, unaweza ukawa una vita katika ndoa. Si maana yake kwamba Mungu anakuambia utoke katika ndoa yako, hapana. Ila Mungu anasema na wewe kuambia kwamba bado hujasimama sawasawa katika nafasi yako kama mke au mume. Ukisimama sawasawa ukatimiza wajibu wako pasipo kuangalia huyu ananifanyia hivi, ngoja na mimi nimfanyie hivi, ukiachana na mambo hayo ukasimama katika nafasi yako ukaendelea kumwomba Mungu, hakika Mungu lazima atafanya jambo litakaloshangaza, litakushangaza wewe na litawashangaza wote ambao wanakuzunguka. Yaani ataiweka ndoa yako itakuwa sawa na vile ambavyo wewe unataka na Mungu ambavyo anapenda. Na pia katika kazi yako, ukiona una vita kubwa katika kazi, ujue kwamba kiwango ulichonacho hakikufai, unatakiwa kwenda kiwango cha juu zaidi. Sasa utaendaje katika kiwango cha juu na wewe ni umeajiriwa? Unachotakiwa ni kuboresha tu utendaji wako na kuongeza bidii na ufanisi. Na Mungu yeye akishaona umesimama vizuri na uko karibu na yeye na unafanya kazi yako sawasawa pasipo kuangalia wanafanya kitu gani, yeye Mungu atakuhamisha kutoka pale, aidha atakupandisha juu akupe promotion, au atakuondoa kutoka katika idara hiyo au katika ofisi hiyo au katika maeneo hayo kukuweka katika eneo jingine, na kule atakako kupeleka utakuwa juu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa katika kipindi cha nyuma. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na katika biashara vile vile, ukiona kuna vita kubwa imekuwa na nguvu, ujue bado kiwango chako sicho hicho Mungu anachotaka uwe. Mungu anataka usogee karibu na yeye zaidi, ili akuongoze na akuelekeze nini cha kufanya, ili akupandishe kutoka kwenye kiwango hicho kwenda kwenye kiwango cha juu zaidi. Siku zote vita huwa ipo. Maana unaweza ukajiuliza, mtumishi wa Mungu, ina maana kwamba nikifanya hivyo sitakuwa na vita? Vita siku zote ipo, lakini vita haitakiwi kuwa na nguvu juu yako wewe mwana wa Mungu. Ukiona vita ina nguvu, ujue bado wewe kuna kitu unatakiwa kurekebisha. Kwa kawaida vita inapokuja kwa mwana wa Mungu, Mungu yeye huwa anasimama na anajitukuza, anapigana ile vita yeye mwenyewe. Kwa hiyo adui badala ya kukupiga au kukuzuru wewe, huwa adui anajipiga yeye mwenyewe. Ndiyo faida ya kumtumikia Mungu, na ndiyo faida ya kumwamini Mungu, na ndiyo faida ya kumcha Mungu. Mungu wetu ndivyo alivyo, huwa anapigana vita yeye mwenyewe. Utashangaa tu Mungu anapangua ile changamoto iliyo katikati ya maisha yako. Kuhitimisha mafundisho haya au maelekezo haya, nilikuwa nakuambia kwamba adui huwa yupo, lakini umeambiwa umpende adui kwa sababu huyo adui ndiye atakaye kusukuma kwenda pale Mungu amekuandalia, ndiye atakaye kusukuma kwenda kwenye destiny yako. Unachotakiwa wewe kufanya ni kubadili mtazamo wako sasa, badala ya kumchukia adui, bali unatakiwa ujitahidi uichukue hiyo changamoto au uitazame hiyo changamoto kama lugha ya Mungu, kwamba Mungu anakuambia nini.
Yaani changamoto yoyote ichukue kama mafundisho, kwa sababu kuna changamoto nyingine zinakuja ili kutufundisha kwamba unafundishwa ili uweze kujua ni nini unatakiwa ukifahamu katika mazingira haya. Kwa hiyo ukiichukua ile changamoto kama lugha ya Mungu, kama ni mafundisho ya kukufundisha katika jambo fulani, hakika utaona Mungu naye atasema na wewe na atakuongoza na atakuelekeza nini cha kufanya. Muombe Mungu sana akuongoze na utavuka. Ukifuata hayo maelekezo niliyokupa na ukamwomba Mungu, ninakwambia vita itanyamaza kimya na Mungu atajitukuza. Nami ninakuombea Mungu aliye mwaminifu akutetee, akulinde, akuimarishe na akuongoze kwenye njia sahihi, ukauone ushindi wa Mungu siku zote za maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine katika chaneli hii ya Winnievitus Online, ujifunze zaidi kuhusu Mungu wetu na uone faida ya kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu na uweza ulio katika jina la Yesu Kristo. Amina.